Mimi ni kijana mbunifu natokea mkoa wa Shinyanga katika wilaya ya Kishapu, makao makuu ya wilaya pale Mhunze. Mimi nimekuja hapa Dodoma kwa ajili ya mashindano ya wabunifu. Nilivyosikia haya maonyesho yalinigusa, kwa hiyo nikaona ngoja nijitoe niende nikaonyesha ubunifu wangu, angalau wanione viongozi mbalimbali hadi Mheshimiwa Rais. Naungana na kauli yake inayosema Tanzania ya viwanda. Kama hivi tumeshaanza kuonyesha nini tunamuunga mkono sisi. Changamoto nilikuwa sina pesa ya kusema nipakie pikipiki yangu, nikaangalia ile usumbufu mtu aanze kumbembeleza nini, nikaona bora nifanyaje pikipiki yangu nisafiri nayo mimi mwenyewe kutoka pale Kishapu hadi Dodoma. Nimetoka pale Kishapu nikapitia njia ya Lalago nikaingia Mwanhuzi. Nilipofika Mwanhuzi nikawauliza wenyeji, hii njia jamani inapitika kwenda naenda Dodoma? Wakaniambia inapitika, lakini uwe na tahadhari, madaraja yale ni ya chini, maji yanapita kwa juu. Basi nikamwomba Mungu, kwani nilikuwa na nia. Nikatoka pale Mwanhuzi tena nikaendelea na safari. Kuna daraja moja wanaita Mtotembe, maji yalikuwa mengi, lakini nikafika pale moto sikupunguza, nikapita ule mto niliopita, mito mingi mingi tu ile kupitia njia ya Mwanhuzi kuja Sibiti. Nikafika Sibiti pale nikaingia mkoa wa Singida, kuna milima, kuna miteremko, nikapita. Nilipopita nikaingia pale Singida mjini, nikaja Ikungi pamoja na Manyoni. Kwa hiyo jana asubuhi ndio nikawa nimewasili jijini hapa Dodoma. Chombo hiki pia kina mziki.
Nayoki Nzambe motindo ya pasi banyokoli yo. Yaka pembeni nazali sewa yo ya motema. Tovandi bomwana tomeseninga na yo dunia. Tobandi.
Nimetoka pale Kishapu mkoa wa Shinyanga kilomita 580 mpaka hapa nimetumia siku 2. Mafuta niliyotumia nimeweka mafuta 35,000 mpaka yamenifikisha hapa. Watu wakishatuona, kwa mfano serikali, viongozi mbalimbali wakiniona, wanaweza wakanisapoti hapa nilipofikia, wanaweza nikaongezewa kidogo kama vitu vitendea kazi, uwezo wa kifedha kidogo, nikawa nikaitengeneza nzuri zaidi ya hii. Unapotembea kilomita 2 nishatengeneza umeme wati 300 pamoja na volti kuanzia 20, 12 hadi 5. Kwa pikipiki yangu hii naitumia kama vile pia gereji, pia usafiri, abiria 10, pia nani kilo 400 ina uwezo wa kubeba. Ni injini ya pikipiki tu CC 125. Takriban nimechukua miezi 2 kuibuni na kuikamilisha pikipiki hii. Jina lake nimeita jina Mlima Sekenke, Hills of Sekenke, nikimaanisha siku nimeitengeneza. Majaribio ya kwanza nilienda Mlima Sekenke uliopo pale mkoani Singida katika wilaya ya Iramba, ndio nilikozaliwa. Hapa injini niliyotumia nimechukua injini used kwa kuwa nilikuwa sina uwezo wa kipesa. Nikabadilisha baadhi ya vitu ndani, mfumo wa pet clutch nikaiongezea power, rejeta inapoza yani muda wote, yani fan inapoza, haichemki, ina uwezo mkubwa sana hii pikipiki. Nikipata wadau naweza nikazitengeneza hizi pikipiki nyingi zikasaidia jamii, mfano wale wa hali ya chini. Kwa mfano, kwa kuwa inatumia matumizi mafuta kidogo sana na gharama ya utengenezaji ni vile vitu ambavyo havina kazi, mimi nakuja na vimodify hapa vinafanya kazi. Wito wangu kwa serikali hii ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Rais Magufuli, natoa wito kama wanavyoniona hapa, kama wanaweza wakanisapoti wakaniwezesha kwa ajili ya vifaa kama vile mashine za kurahisishia utengenezaji. Maana mashine ninazotumia ni hizi used zile, mfano nyundo, welding hizi ambazo za kukodi kodi ndio nachomelea hii pikipiki. Kwani nikipata uwezesho ule nadhani wa kifedha na ile mashine mbalimbali kama welding mashine, magrenda, naweza nikatengeneza kali zaidi ya hii. Nikizitengeneza nyingi kwa hii moja ikawa finish nzuri kabisa, pia ina hema, vioo nini, naweza nikaiuza hata kwa milioni 2 tu. Kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kishapu, Mheshimiwa Nyabaganga Taraba, alinisapoti sana. Alinisapoti kidogo mafuta, alafu pia akaniambia niwe na tahadhari nisitembee usiku. Kila ninapofikia ananiuliza umefika wapi. Kwa hiyo alikuwa bega kwa bega mpaka nimefika hapa, pamoja na mkurugenzi aliyopo sasa pale Kishapu, pamoja na wadau wengine walionichangia, na pia dadangu Aneti yuko pale VETA Kipawa, naye namshukuru sana.